Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
100% Maria amempiga mama. Mama amenipigia simu.
Kama anasema uongo, una uhakika gani?
Kwa nini aseme uongo? Mama yangu amenizaa, angekuwa muongo asingenizaa na kunilea nikakua.
Sio kweli.
Wewe mama, nimekuja hapa, nimekuja nusu shari, nimekuja nusu wema. Mama, sipendi na sitaki kuchezewa familia yangu.
Na mimi sitaki na sipendi kuiona familia yangu inachezewa. Mmekuja kuioa familia yangu, naomba muiache kama ilivyo. Maria hana tabia hiyo.
Mimi sijamuoa Maria, nikimtia mikononi popote pale, Mungu ndo anajua.
Na mimi utakachomfanyia mwanangu, yani namtaka mwanangu akiwa mzima. Endapo nikaona tofauti,
Na kuheshimu, niheshimu. Mama yangu amepigwa, unataka mimi nifanyeje? Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja.
na hakuna aliyomvunjia mwisho heshima.
Mwambie mwanao sijamuoa mimi, Sobo ndio amemuoa Maria. Sina undugu na Maria. Mama yangu anapofanyiwa kitu kibaya, labda mimi nisiwepo, lakini nipo, nitakachokifanya Maria atakuja atakuhadithia. Mmeamua kuleta ubaya, basi bora iwe ubaya.
Sawa, lakini na mimi nitafanya kitu ambacho hutosahau maishani mwako.
Nimemaliza. Mimi siongei sana. Wewe si unajifanya unaniweza? Sawa, tuache tuone nitakachomfanyia Maria. Ibilisi mwenyewe atakuja atakwambia.
Mwanangu, mimi na yeye ni watu wazima, tunajadiliana mema na mazuri. Haya mabaya mimi sitaki kuyasikia. Sasa hapa leo inabidi tujadiliane yote, mema, mazuri yote. Toa talaka. Hatua ilofikia hapa, kinachofuata ni aibu. Mpe mkeo talaka yake.
Baba, naomba unipe nafasi niweze kuongea na mke wangu.
We koma, mimi mkeo? Wewe unaweza kuwa na mke kama mimi wewe? Eti naomba nafasi niongee na mke wangu, mimi mkeo wewe? Unanitafuta la undani eh? Naona unanianza. Unataka nikuanzishe timbwili sasa ushinde kukaa, si ndio? Sikuogopi wewe wala baba yako. Wewe huwezi kuwa na mke kama mimi. Naomba mwambie baba yako nataka talaka yangu, sitaki chengine.
Mwanangu, kinachofuata hapa ni aibu. Toa talaka. Mpe talaka mkeo.
Ngoja nikwambie baba. Kinachomchanganya wewe mwanao. Muda wote hapo kajisimamisha, kakaa na mawazo, anashindwa kutoa talaka kwa wakati maalum. Hichi ndio kinachomchanganya wewe mwanao. Anajiuliza mwanamke kama mimi atampata wapi? Aya, unaweza kupata mwanamke mzuri kama mimi? Aya, utapata wapi mwanamke mzuri kama mimi? Utampata wapi? Aya, niangalie vizuri mbele ya babako. Maana hii ndo mara mwisho kuniona. Nataka talaka yangu. Sitaki chengine.
Au sio pale tumepotea. Yaani Sania, nina uhakika nyumba ni ile ile wala hatujakosea. Lakini ile nyumba kama wamehama eh? Yaani tulivyoenda utafikia waishi watu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Hodi.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Salama za kwako?
Kwema. Samahani dada.
Bila samahani.
Nilikuwa namuulizia Shaibu.
Shaibu? Kwani wewe ni nani yake?
Usiwe na wasiwasi. Mimi ni rafiki yake. Tulikuwa tukifanya biashara ndogo ndogo wakati tuko kijijini wote. Kwa bahati mbaya yeye mwenzangu ndo akatanguliaga kuja huku, anajishughulisha na mambo mengine. Kwa hiyo ni muda kidogo hatujawasiliana, lakini aliwahi kunielekeza. Na ndio maana nimefika maeneo haya.
Pole sana kakaangu. Shaibu mbona alishafariki?
Shaibu amefariki?
Ndio.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mitengo na imale na imale baba, mitengo na imale ndekela. Mitengo na imale oh baba mitengo andekela mwanangu, mitengo na imale oh baba, mitengo na imale ndekela mwanangu. Maana kuimba uwimbo mitengo na imale. Hii mitengo na imale, maana mimi ninakwambia mijengo na ishe. Nimekuchoka baba. Mjengo uishe kabisa, ninaubomoa kwa mwanangu. Ndio maana mijengo na imale, maana mijengo uishe, mjengo uishe kwa mwanangu. Mwanangu anataka talaka yake. Kwa nini umnyime talaka yake? Eh? Kwa nini umnyime talaka yake? Mpe talaka yake. Kisa nini? Hebu mwangalie kulu wangu. Kulu ndo alivyokuwa hivi. Geuka mwanangu.
Niangalie.
Kulu ndo alivyokuwa hivi. Kweli namna hii ndo alivyokuwa? Eh? Kulu ulimpata kama hivi?
Sema.
Eh? Leo liko wapi hapo umelimaliza? Ona lipsi za kulu. Kanyonya, umenyonya zote lipsi zake. Mpaka zimekuwa mbaya saizi, wanaume hata kumwangalia hawamtamani. Kisa wewe. Haya nini? Nini? Mwinge talaka yake mwanangu. Ya bwela ukae kwanza kampata pendeshe gani?
Pedeje ndende.
Pendeshe tende.
Halo Suzi.
Halo mama.
Maria kaligalambwa jambo, yani Kitale kaja hapa kasheshe. Yani kasheshe hatari. Maria hivyo kakimbia. Hata sijui ameenda wapi. Kwa hiyo hapa ndo nataka kufunga mlango mwanangu. Nimfuate huko aliko. Niambie. Mmefika salama?
Mama, kufika tumefika. Lakini hiyo nyumba ukienda nje utafikiri watu wanaishi. Ila tulioenda kukutana naye humo ndani mamangu. Hakia
Kweli nashindwa hata kueleza mama. Lakini akina Bakari mwakuta.
Yaani mama, hatujakuta mtu yoyote mule ndani.
Hata Bakari.
Yaani sijamkuta Bakari, sijamkuta Mogela wala Clara. Zaidi ya mauzauza humo ndani mamangu.
Suzi mwanangu. Ngoja nimtafute Bakari, sasa hivi nitakupigia, sawa?
Sawa mama. Kasemaje? Amesema nisubiri anatupigia.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Shikamoo.
Marahaba.
Maria amefika huko.
Vipi kwani?
Mama, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nilikuwa kisimani. Nilikuwa nachota maji. Wakati narudi nimekuta Kitale amemkunja Maria. Nikawagombelezea. Maria akatoka akakimbia. Sasa nilijua amekimbilia huko. Wacha nitafutie Maria mama.
We, Sobo. Hebu njoo.
Za leo jamaa. Salama. Wema. Karibu. Huyu katoka saa ngapi? Sasa mpeni salamu zangu, mwambieni nilikuja. Yes, anajipata njiani. Haya. Mwajei. Wewe. Mwajei. Kobelo wewe umemuona?
Aya, nataka nikuulize. Hivi katika we kutembea kwako kote mijini, hapa kijijini, ushawahi kusikia we Pendeshe Mtawala?
Atatoka wapi na jina la kimaskini?
Au we babake ushamsikia Pendeje Mtawala? Eh? Semeni. Longeni naenda mlonge ana muulika kulihi mwe.
Mimi sijasikia.
Ah, basi habari ndio hiyo. Mwacheni mwanangu aende kwa Pendeshe wake. Mpeni talaka yake aende mtoto akatanue. Mimi mamake kwanza nimechoka. Nimechoka kabisa na mimi mwenyewe. Eh?
Hasa Mama Kulu,
Hey.
sisi wazazi hapa tuko kwenye kusuluhisha na unazidi kukoleza moto namna hii.
Eh?
Sasa inakuwaje?
Hapa hamna masuluhisho, tunachotaka sisi talaka.
Hey!
Masuluhisho mnasema nyinyi.
Wai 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 wai. Nini? Suluhisho? Kuna suluhisho hapa?
Sikiliza mwanangu, hapa kuna kuja aibu.
Ah.
Maneno umeyasikia mwenyewe. Mpe talaka yake. Toa talaka.
Hey! Yeah.
Pole sana kakangu.
Asante. Marehemu Shaibu aliugua
Hapana kuugua. Walikuwa wanaishi chumba hiki hapa yeye na rafiki yake. Baada ya siku rafiki yake akatuaga amesafiri, na sisi tulijua labda ameondoka wote. Lakini mwisho wa siku yule rafiki yake alivyorudi hapa, tukashangaa anaanza kutuuliza sisi. Sisi tukamwambia si mliondoka wote, akakataa hapana. Inabidi awapigie marafiki zake. Wakasema hawajamuona. Akagonga huo mlango, akagonga, ulikuwa umefungwa. Inabidi achungulie hapo dirishani. Baada ya kuangalia hapo dirishani, akamkuta mtu tayari ameshafariki, amelala chini. Kwa hiyo hatujui kilichomuua ni nini.
na alizikiwa maeneo gani hapa?
Kwa mimi nilivyosikia amezikiwa maeneo ya kule kwenye shamba la mwenyekiti.
Samahani dadangu, unaweza ukanipeleka?
Si. Mimi hapa. Yaani Kobelo? Hapana. Yeah. Wewe. Njoo, njoo, njoo. Yaani njoo. Vipi?
Nakuona kama unanihofia. Kobelo unanionea?
Simjui.
Wewe unjui mume wangu wewe?
Ah, sijamuona.
Sasa unavyojifanya unjui, uniambie kama tuna share pia. Maana watu siku hizi. Watch.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Tunataka talaka, hamna chengine.
Wewe mpango kujiliza utajiliza, lakini talaka leo lazima itoke.
Nipe halo ya Kikwele agweye. Hey.
Mimi nampenda sana mke wangu.
Mimi nampenda sana mke wangu.
Hey.
Mimi sio mkeo, tayari tushaongea. Nimekwambia wewe mwanzo na mwisho kuniita mimi mkeo. Wewe huwezi kuwa na mke kama mimi. We vipi? Eti mimi nampenda sana mke wangu.
Wewe wahenga washakwambia nyumba ya mlevi haikai pombe. Ndiyo mnampa lawama. Naomba kuna karatasi yote?
Karatasi ipo.
Aha, naomba na kalamu. Mimi nitaiandika hiyo talaka, najua itaswihi mpaka kwa Mwenyezi Mungu.
Nazitaka zote tatu.
Maana mimi ni mzazi wake huyu. Maana wewe hutaki kutoa talaka, mimi naiandika hii inaswihi hapa mpaka juu mbinguni kwa Mungu.
Mitengo na imale baba, mitengo na imale ndekera mwana. Mitengo na imale na imale baba, mitengo na imale ndekera mama, mitengo na imale oh baba, mitengo andekera mwanangu, mitengo na imale oh baba, mitengo na imale ndekera mwanangu, mitengo na imale na imale baba, mitengo na imale ndekera mitengo na imale oh baba, mitengo yo ndekera mwanangu,
Labda neema ya Allah ndio inayomuumiza hapo.
Na peni ndio hiyo.
mitengo ah baba, mitengo yo ndekera.
Maria amekuja ameniambia na ameondoka. Na Kitale alikuja hapa kaongea maneno mabovu mabovu ambayo hayastahili kuongea mtu. Lakini mimi nasema hivi, Sobo, nawaomba, sitaki kuchezea familia yangu. Maria kaondoka hapa na Kitale kaondoka. Kitale kasema popote atakapomkuta Maria yeye ni halali yake. Namtaka mwanangu akiwa mzima. Ole wako, mwanangu amekuwa tofauti na ninavyokuambia, utanieleza.
Mama, nimekuelewa. Nataka nikuhakikishie jambo moja. Hakuna mtu yoyote atakayempiga Maria, labda mimi niwe nimekufa. Ngoja nimfuatilie mke wangu.
Sobo, Sobo, Sobo.
Na mama.
Hajaenda huko, ameenda huko Maria.
Hapana, bado sijakumalizia. Baada ya Robi alivyorudi hapa na kuingia humo ndani nakuta marehemu tayari alishafariki siku 4 nyuma. Basi yeye inabidi atafute ndugu wale marehemu, lakini hawakupatikana. Basi serikali ya mtaa wetu, kutokana na ile maiti ilikaa ilishaharibika, wakaamua wamzike. Kwa hiyo mwenyekiti alijitolea eneo lake, basi ndo akamuhifadhi hapo. Pia nilisikia Robi naye alitoka, alienda kijijini kwa marehemu Shaibu kwa wazazi wake kutafuta ndugu. Kweli akafanikiwa, akaja na babake na marehemu Shaibu. Lakini ninaposikia yule mzee hakuridhika mtoto wake azikwe huku. Kwa akahitaji wafukue maiti waondoke naye ili akazike kijijini kwao. Hivyo ndio nilivyosikia kakangu.
Rafiki yake na marehemu Shaibu anaitwa nani?
Bakari mwanangu.
Mama.
Yaani wale wamefika pale, wewe hawajakukuta na nyumbani wamekuta kuko kimya.
No. Nilisahau kukwambia mama, pale nilipokuwa naishi tumehama.
Mmeama?
Sio mbali na pale tulipokuwa tunaishi. Ni mtaa wa nyuma tu hapa wanapaita mtaa wa Fidodido.
Fidodido?
Yani wakiulizia tu mtaa wa Fidodido wanaonyeshwa. Pia hapa tulipo Mogela wanamfahamu, kwa hiyo wakiulizia Mogela watu wengi wanajua.
Ah, sawa.
Wewe waambie tu waulizie mama, watafika.
Haya, ngoja niwaambie. Sawa.
Haya, sawa. Clara.
Mjengo na imale, oh baba mitengo.
Puzi kabisa. Mtu utakiwi bado tumeng'ang'ania.
Mwanangu mitengo na imale, oh baba mitengo. Tekela mwanangu.
Tena na haraka hatari.
Hey!
Mwanangu Kulu, hii talaka nimekupa 3. Hata mkikutana ndani ya gari, aidha moja atoke, moja abakie. Lakini msisafiri pamoja.
Nashukuru sana. Haya bwana wewe, narudi kwako. Talaka hii nimepewa. Iwe mwanzo na mwisho, popote utapoona hii sura yangu, iwe kama kituo cha polisi. Ukinishobokea kwa chochote, nitachokufanya hutonisahau katika maisha yako.
Ondoka.
Unanielewa? Changanya mbaliga muwafanye safari muende.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,